Na mtazamaji, hatimaye kiongozi mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka ameweza kuzungumzia kuhusiana na mazungumzo ya pande mbili yaliyoko kati yake pamoja na kiongozi mkuu wa wengi katika bunge la kitaifa Mheshimiwa Kimani Ichung'wah. Hii ni kwa ajili ya kumaliza tofauti kuu za kisiasa kati ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na Mheshimiwa Rais William Ruto. Na mtazamaji, kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam, mtazamaji, siku ya leo baadhi ya MP kutoka chama cha Wiper ameweza kuzungumzia swala ambalo Mheshimiwa Oburu Odinga aliweza kutangaza kuhusu ni nani ambaye ataweza kumrithi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kisiasa, hasa wakizingatia uchaguzi wa Agosti mwaka 2027 unaotarajiwa kuchagua kiongozi mwingine ambaye ataweza kuhudumu kama rais wa sita wa Jamhuri hii ya Kenya. Kwa kweli, kiongozi mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka hakuweza kutajwa, huku Mheshimiwa Opiyo Wandayi akiwa ni baadhi ya viongozi wengine wakuu walioweza kupewa nafasi hiyo ya kuongoza kuwa kama kiongozi mkuu wa chama cha muungano wa Azimio la Umoja, jambo ambalo idadi kubwa ya wafuasi wa chama cha Wiper hawajaweza kukubaliana nalo, pamoja na baadhi ya viongozi wengine kutoka chama cha NARC, kwani wanaamini ya kwamba Bi Martha Karua pamoja na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ndiyo viongozi wengine wakuu wanaopaswa kuchukua wadhifa wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga endapo ataweza kustaafu kisiasa kama kakake alivyoweza kutangaza siku chache zilizoweza kupita. Je, wewe mtazamaji, mtazamo wako ni upi? Ni nani anayepaswa kurithi uongozi wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga katika mrengo wa Azimio la Umoja? Ningependa uweze kusubscribe, pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.